Zangu, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tuombe dua marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kampeni zao zifanyike salama, Mungu awasimamie, wenye usuda pite mbali, wenye kijiba cha roho. Sawa jamani, semeni amina. Sawa jamani, Ijumaa karimu leo, kumekucha. Sawa, wapambanaji, watu wa kawaida, asubuhi tarehe 1, wenye vichogo, Ijumaa kumekucha. Sawa, tuombe dua marais wetu pendwa. Sawa bwana, kwa maandalizi yao ya kampeni, Mungu awasimamie, atolee usuda, awekee weupe kwenye giza, awekee mwanga. Amina, inshallah. Maisha ndo haya haya. Wewe hata ukisema mimi sifai, lakini hata wewe kuna mtu hapo ofisini kwako hakutaki hata kukuona. Mbali ya mimi unaoniambia sifai. Yaani hata wewe hapo ulipo kuna mtu anakuambia huyu, yaani hapa hata asingefika. Kwa hiyo maisha ndo yalivyo. Riziki mwanzo wa chuki, mganga Mungu mitishamba imani. Tunaendelea. Marais wetu pendwa wapo, wagombea wetu jamani, tuwape kura zao. Oktoba tunatiki, ndo habari ya mjini. Sawa, maisha kokote pale. Mimi hata ukinitupa polini, naishi na narudi na swala nimemshika au simba natembea. Maisha ndo haya, hapa nikwambieni. Nimerudi kwenye utawala wangu, mali zangu nimezikuta kama kawaida, rangi pendwa, rangi za marafiki zangu hizi hapa, vyombo vimetulia. Kwa hiyo mimi hata ukiniambia sifai hapa nilipofika namshukuru Mungu. Kama nilikuwa na shida barabarani nasubiri vya watu, hapa mimi lazima nijione bosi. Unaona vitu hivi? Hii milioni 35, hii milioni 40, ile kule milioni 35, hii milioni 45. Hivi hapa vyombo vimetulia. Sasa hata ukiniambia sifai, mimi namshukuru Mungu. Kuna watu nyuma walikuwa wanasema huyu mtu hata afe, lakini leo niko hai na watu wananiona, naendesha mali zangu, namsemea mazuri rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo maisha kokote kule, Mungu ndo anajua. Sijui unanielewa? Wewe ukisema mimi sifai, na yeye hata ofisini kwako kuna mtu anakwambia wewe hata usingeamka leo. Kwa hiyo maisha ndo yalivyo. Tuombee dua marais wetu pendwa, kampeni zao ziende salama, Mungu awasimamie, awape upesi kwenye giza, awape weupe. Amina. Oktoba tunatiki. Oktoba visiwani Zanzibar tunatiki, ndio maisha yetu tuliyojichagulia. Wewe comment andika, utajua mwenyewe. Mimi mwenzio mbona najiona Mungu kanipokea. Hapa nilipofika namshukuru Allah. Naona Mungu kanipokea. Na tunaendelea kumpambania mama yetu, kumsemea mazuri marais wetu, maisha yanaendelea. Wewe umetukuta kwenye mifumo. Labda nikwambie, wewe umetukuta kwenye mifumo. Sisi ndo watu wa kwanza kumsemea rais wetu, tunatukanwa kwenye mitandao, tunafanya nini mpaka tumefikia hapa na nyinyi wengine ndo mkaamka. Kumbe maisha ndo yako hivi. Sasa haya mimi siyashangai. Ndio maana nasemaga kila siku riziki mwanzo wa chuki. Yaani wewe ukisema sifai mimi, hata kwa kuna mtu hapo ulipo ofisini kwako anakusalimia basi. Hataki hata uamke. Ndio maisha ndo yalivyo. Mungu ndo huyu, tuombeni dua marais wetu, Mungu asimamie, atolee usuda kwenye kampeni zetu, Oktoba tutiki. Amina. Vyombo ya saizi, mganga Mungu mitishamba imani. Kwa hiyo hata ukiniletea kikorosho, mimi mwenzio nishavuka. Haya magurudumu haya kwangu najiona nimefika. Kama nilikuwa namsubiri mtu akiamka anipe 1000 niendelee na maisha yangu, mimi haya magurudumu naona nimefika, namshukuru Mungu. Ndio maana sisi watoto wa mjini kila